Shem, niache nioge bwana, naona aibu mie, alitamka kwa sauti laini. Mtoto mzuri kama wewe unahitaji kuogeshwa. Nipo tayari kukuogesha kuanzia kichwani mpaka mguuni, DIZO alimwambia shemeji yake. Baada ya muda mfupi wawili hao walianza kuogeshana huku Tina akishangaa fimbo ya shemeji yake ilivyokuwa imenyooka. Alitamani kuitafuna kama muhogo wa jang'ombe, lakini aliogopa kwani hakuwa amemzoea shemeji yake. DIZO uvumilivu ulimshinda. Akiwa bafuni humo akataka kuchovya asali, lakini Tina alimkatalia. Shem, unataka kufanya nini? Alimuuliza. Naam, hiyo ilikuwa ni sehemu ya 4 ya simulizi yetu tamu inayoitwa UtamuWaShemeji. Na sasa tunaendelea na sehemu ya 5 ya simulizi hii nzuri. Msimuliaji wako anaitwa AJ na mwandishi anaitwa McLaulian. Usisahau kusubscribe ukiwa unapata hadithi hii nzuri kabisa. Na sasa tunaendelea na sehemu ya 5 ya simulizi yetu. DIZO alipata ugumu kujibu swali hilo baada ya kukumbuka msemo usemao njiwa wa kwako manati ya nini? Hapana tu babe, DIZO alimjibu kwa kukatisha maneno. Alimbeba kutoka bafuni humo kama mtoto mdogo. Tina alijisikia furaha sana kwa kile kitendo alichofanyiwa. Wewe ni nuru inayozipa uhai siku zangu za kuishi. Nakupenda sana. Tabasamu lako ni kama jua ang'avu na limejaa nuru. Wewe ni mrembo sana kuwahi kumuona machoni mwangu tangu nizaliwe. Ngozi yako laini yanimaliza mie. Macho yako mazuri yaniacha hoi. Umbo lako la mviringo linanidatisha. Midomo yako mizuri kama nisipokula na shiba tu. Hakika sijui kama ulizaliwa au ulishushwa mbinguni kama malaika. Nipo tayari kwa lolote juu yako. Nipo tayari hata kufa kwa ajili yako. Ah, nakupenda sana, DIZO alimwambia maneno matamu shemeji yake huku akimpaka mafuta baada ya kumaliza kuoga. Tina aliishia kutabasamu tu huku akiwa haamini kama ni mzuri namna hiyo. Asante Shem, lakini kesho natakiwa kurudi nyumbani kama dada alivyosema. Nilikuja kumsaidia kazi baada ya kujifungua. Kuondoka kwake itanilazimu kuondoka pia, Tina alimwambia shemeji yake. Hilo halina shida, tutajua jinsi ya kulitatua, DIZO alimwambia. Baada ya kumaliza kumpakaa mafuta, alibadilisha mwanga wa taa ukawa unawaka wa rangi kama za kwenye kumbi za muziki. Chumba kilipendeza kweli, huku bufa ikilia kwa sauti ya chini. Basi DIZO alibeba Tina na kumlaza kitandani kama mke wake. Alivuta shuka, wote wakawa ndani ya shuka moja. Leo sijui kama nitapata hata usingizi, DIZO alijisemea mwenyewe. Tina kwa mara ya kwanza alihisi joto la mwanaume muda wa usiku. Akajikuta wanafanya kile kitu ambacho ni kwa wanandoa tu hufanya. Tina alifika juu ya kilele cha mlima Kilimanjaro mara mbili ndani ya dakika 30. Alitamani kumng'ata shingo shemeji yake kwa raha aliyokuwa anaipata wakati huo. Baada ya muda, wawili hawa walirudi bafuni kuoga. Waliporejea wakalala mpaka mida ya saa 11 alfajiri. Mvua kali iliyoambatana na baridi ilianza kunyesha muda huo. Hali iliyomfanya DIZO amkumbatie Tina mzima mzima kama chuma cha sumaku. Hawakukoma kabisa, walifurahishana kwa mara nyingine. Ile aibu aliyokuwa nayo mwanzo ikapotea sasa. Baada ya kumaliza, Tina alishtuka na kumuuliza shemeji yake kwa mshangao mkubwa. Sorry, hivi ulitumia kinga? Nipo siku za hatari, alitamka akiwa anahema kwa wasiwasi. Nilisahau, ila utopata mimba. Kwa nini unasema hivyo? Kunywa lita ya maji baridi, ukienda haja ndogo mbegu zote zitatoka. Ngoja nifanye hivyo, aliguna, kisha akaenda kwenye friji na kuchukua maji baridi akaanza kunywa. Baada ya kumaliza kunywa, alirejea kitandani kulala na shemeji yake DIZO. Siku hiyo ilikuwa kama fungate kwa wawili hawa. Mnamo mida ya saa 1 asubuhi, Neema alimtumia meseji DIZO. Si umejifanya mjanja na mchepuko wako? Subiri sasa. Kuanzia sasa sitaki unisumbue kwa meseji wala kunipigia simu. Utajuta na kuambia, labda sitokei Tanga. Sikutishi, lakini utatubu kabla ya yote. Nakupa nafasi ya mwisho. Hii nguo ulinunulia au ya mchepuko wako? Jibu utakalotoa hapa ndo basi tena. DIZO alisoma meseji hiyo akawa anaogopa. Alitaka kumuonyesha Tina lakini akaona hakuna haja ya kumuonyesha. Kama umeamua kuondoka mwenyewe sawa, afu usinitishe, sitishiki hata kidogo. Mi si mtoto mdogo. Huyo mchepuko ulimuona? Nakuletea zawadi unasema ya mchepuko. DIZO alimjibu kwa meseji huku Tina akiwa amesinzia kifuani mwake baada ya usiku wa hekaheka. Sawa, hautishiki. Utanipigia magoti, labda sio mimi. Hata huyo mchepuko wako atajisalimisha mwenyewe. Neema alituma meseji nyingine. Usinitishe bwana. Mwanamke gani wewe? Kwanza nilikuoa bahati mbaya tu, ila huna hadhi ya kuwa mke wangu. Una uzuri gani mpaka unitishe? Kama umeamua kuondoka mwenyewe, kelele za nini sasa? Sawa, sina hadhi ya kuwa na wewe, ila muda si mrefu utanipigia magoti. Utapenga makamasi mdomoni badala ya puani. Neema alimjibu mume wake huku akiwa tayari ndani ya basi kuelekea nyumbani kwao Tanga. Muda si mrefu alimpigia simu mdogo wake Tina. Tina alipokea kwa sauti ya usingizi huku akiwa amejilaza kifuani kwa DIZO. Leo hakikisha unarejea nyumbani. Kwanza jana ulikuwa wapi? Nilikuwa sokoni, nilichelewa kurudi maana kuna mama alinipatia kazi ya kuuza matunda, alafu ananilipa 15,000 kwa siku. Nilitaka nikwambie nikakutana na meseji yako, sema Shem naye hajafanya vizuri. Kwanza yuko wapi? Ashaenda kazini, nilisikia mlio wa pikipiki. Achana na hiyo kazi, hata kama unalipwa 20,000, kilichokuleta hapo Dar ni mimi. Kama nimeondoka uwezi kuendelea kukaa hapo. Mwambie akupe nauli, kama hana nitakopa leo hii upande gari, hata magari ya mchana au jioni, alimwambia. Sawa, ngoja tuone, Tina alimjibu kisha akakata simu. Yote aliyokuwa anaongea Neema mume wake aliyasikia, kwani simu ilikuwa loudspeaker. Shem, kwa hiyo nafanyeje? Tina aliuliza huku akiwa hajui uamuzi upi achukue kati ya kubaki au kuondoka. Je, nini kiliendelea? Usikose sehemu ijayo. Naitwa AJ na mwandishi wako anaitwa Maclaulian. Usisahau kusubscribe katika YouTube channel ya Simulizi na Hadithi kwa ajili ya kupata miendelezo kila siku. Asante, karibu tena.